Kukufundisha, zinaweza kukufanya ukarelax na nyingine zinaweza kukufundisha.
Sawa, Shomari, tangu umejiunga na Simba mpaka hivi leo kwenye position yako unaocheza, wamekuja wachezaji wengi ambao mlikuwa mnapishana namba, mnapokonyana namba na wengine wamekwisha kuondoka, lakini Shomari Kapombe bado yuko Simba mpaka ile tunavyozungumza. Nataka niambie partner ambaye aliwahi kujiunga na Simba unamuona ni mwenye uwezo mkubwa na alikuwa anakupa challenge sana kwenye kupata namba kwenye kikosi cha kwanza.
Kwanza naweza kusema kwamba kila mchezaji aliyokuja Simba, aliyojiunga Simba, hakuna ambaye ameweza kuja Simba katika nafasi yangu akawa mchezaji mbaya, isipokuwa kwamba Mwenyezi Mungu amempa kila mchezaji kaliba yake. Sisi wachezaji huwa hatufanani, kwa hiyo naweza kusema kwamba Mungu alichonipa mimi sicho alichompa sana Coulibaly. Umeshanielewa? Mungu alichonipa mimi sicho alichompa Duchu. Duchu naye alichopewa sicho alichopewa mimi, si alichopewa Kijili sicho nilichopewa mimi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwisho wa siku tunaangalia makocha wanaokuja wanahitaji kitu gani na nini wanachokihitaji. Akikaa katika mazoezi ataangalia kwamba mchezaji huyu ananiofa kitu fulani na anakupa nafasi. Lakini wachezaji wote waliokuja Simba katika nafasi yangu ni wachezaji wazuri na walikuwa na impact kubwa sana.
Sawa sawa. Hapo hapo hamwezi kufanana kipaji, hamwezi kufanana performance na mtindo wa uchezaji pia hamwezi, lakini kuna ambaye ukimwangalia unamuona huyu kuna kitu ananizidi au kuna changamoto anaweza kunipa, mimi natakiwa niongeze hiki na hiki na hiki ili nipate namba kwenye kikosi cha kwanza. Ni nani ambaye alikufikirisha hivyo?
Mimi wachezaji wote wananifikirisha. Yaani hamna mtu ambaye anifikirisha. Mimi wachezaji wote wananifikirisha kwamba kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza. Hata leo hii naweza kusema kwamba mimi nakaa hapa lakini nitakaa nitawaangalia wadogo zangu kwamba Kijili anacheza hivi, Duchu anacheza hivi.
Ah, mimi nikisajiliwa nitakufikirisha.
Umeona kwamba kuna kitu na mimi nitakuwa na lazima mimi niwaangalie. Umeelewa? Hata wewe leo hii ukisajiliwa lazima mimi utanifikirisha, nitakuangalia.
Nitakufikirisha eh?
Bwana jamaa mnene lakini ana speed, anapiga cross vizuri. Kwa hiyo na mimi natakiwa nijitahidi niweze kufanya hivi, niwe mwepesi na mimi nipige cross vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mtu yeyote anayesajiliwa katika nafasi yako, cha kwanza unatakiwa pia upate nafasi ya kuweza kumsoma na kuweza kujua yeye ana strengths gani, ana udhaifu gani, ili wewe uweze kuutumia.
Sawa sawa.
Labda kuna pengine mchezaji alishasema kutoka Simba ambaye mkapishana pengine kauli mkashindwa kuelewana. Kikosi cha Simba.
Hakuna, hamna mtu ambaye mimi naweza kupishana naye. Kwanza mimi mpaka kupishana na mimi yangu kufanya kazi kubwa sana. Yaani mimi binafsi hata unigusaje mimi siwezi kuathirika kwa sababu najua ndo maisha jinsi yalivyo.
Akuguse kweli.
Ushazoea hizo hali.
Mimi nishazoea hizo hali. Naweza kusema kwamba katika msimu uliopita watu walikuwa wananiongelea sana vibaya katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia, nikikuonyesha mimi Instagram yangu, unakuta watu walikuwa na sometimes watu unajua binadamu jinsi walivyo, wanatukana nini na nini, lakini katika mwisho wa siku kuja kufanya kazi huwa prove wrong unachotakiwa.
Mwisho wa siku kitu gani ambacho kisha kufanyika na mashabiki kikakukera sana?
Na mimi binafsi hamna mashabiki wa Simba hawajawahi kufanya kitu ambacho kikanikera zaidi. Huwa vitu wanavyofanya huwa vinanifurahisha zaidi, kwa sababu wanatupa support kubwa sana sisi kama wachezaji. Hata sometimes mtu unaweza ukakosea, lakini wao wakaweza kukupa support na wakakupa nguvu ya kuweza kuingia kwa nguvu na ukifanya kitu kikawa positive.
Labda vitu gani ambavyo unafikiria kwa kichwa unafikiria kwamba mchezaji fulani wakati wa timu muda mrefu wachezaji wakija wanashinda namba wanaondoka, wanafanya vitu gani labda pengine hizo unazichukuliaje?
Bro, mpira mchezo wa wazi, mpira hauchezwi chumbani. Ushanielewa? Mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Sasa unajua mtu anapokuja anaposema kwamba mbona mchezaji fulani haumii, huwa hataki huwa na roho mbaya. Ushanielewa? Yaani mtu akishaanza kusema bwana fulani mbona haumii, anacheza yeye, huyo anakuwa na mbaya. Sisi si kitu kizuri kuweza kusema mtu fulani mbaya sana.
Kinachoweza kusema kwamba mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona, na mwisho wa siku nasema makocha ndo wanaokuja huwa wanaona ni kitu gani, mtu gani anaweza kuofa kitu fulani.
Okay, mechi tarehe 8 Machi. Pengine wewe kwako kwenye akili yako kitu gani sana unategemea kufanya siku hiyo?
Mimi kaka, mpaka sasa hivi nafasi yangu naweza kusema mechi Yanga bado haijafika. Mimi focus yangu sasa hivi na focus sana katika mechi ya Coast inayokuja, na ndio mechi muhimu zaidi kwangu mimi sasa hivi.
Wanasema kuna maandalizi pengine maandalizi ya tofauti ya shirika.
Mimi naweza kusema sisi maandalizi yetu mpaka sasa hivi tunafanya maandalizi kwa ajili ya mechi ya Coast. Yaani hicho sisi ambacho tunachokiangalia sasa hivi ni mechi ya Coast ndio iliyokuwa mbele. Tukishamaliza mechi ya Coast hivyo vitu vingine vitafuata.
Kwamba Yanga haikuja hata kidogo kichwani.
Yaani ndio maana nakwambia mimi mechi yangu ilikuwa mbele na focus sana, hata sasa hivi nikifumba macho naona Coast yani iko mbele. Kwa hiyo mimi focus yangu yote iko kwenye mechi ya Coast.
Labda Shomari Kapombe, katika dunia hii ya sasa tangu umeanza kucheza mpira, wengine ambaye wewe unamwangalia sana duniani kote, ambao unampenda sana na kama role model wako?
Ronaldo.
Kwa nini Ronaldo anacheza namba tofauti?
Cha kwanza ana miaka 40. Na vitu anavyovifanya ni vitu vikubwa na ni mchezaji ambaye lifestyle yake mimi inanivutia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndio kitu ambacho huwa napenda sana kuangalia Cristiano Ronaldo na kujifunza zaidi, na pia kitu kingine amecheza klabu ambayo mimi naipenda, Manchester United.
Na kwenye namba yako?
Kwenye namba yangu mimi na watu wengi wa kujifunza, wachezaji wengi sana wa Ulaya napenda kuwaangalia kwa kujifunza, kwa kuchukulia kama role model. Naweza kusema kwamba mafubeki wengi ambao wanajulikana katika mpira wa Ulaya, mimi huwa ni mtu ambaye napenda kuangalia.
Duchu ni mchezaji ambaye yupo naye namba moja, pengine kuna mambo gani ambayo huwa unapenda kumwambia sana mkiwa mmekaa kambini na nini ili kuhakikisha kwamba unajenga naenda kwa vizuri?
Kitu ambacho si Duchu peke yake, hata Kijili huwa napenda kuwaambia kwamba wamefika kwenye timu ambayo ina mashabiki wanahitaji furaha, mashabiki wanahitaji wewe ufanye vizuri kwa muda wote, na nyinyi ni wachezaji wadogo, lakini time ya kucheza itafika. Msipagawe na pressure ambayo iko ikaja kukutoa kwenye ile strategy yako ambayo wewe umetoka nayo huko imekufanya ufike hapo. Kwa hiyo na nachoshukuru vijana wangu niko nao vizuri, kila mtu anapata nafasi kwa wakati wake, anaonyesha kilichokuwa chake na mwalimu anawasaidia kuweza kuwarekebisha yale makosa ambayo wanaonyesha madogo madogo, kuhakikisha nao wanakuwa vizuri zaidi.
Kwenye ligi kuu ya NBC sasa hivi pengine malengo yenu ya sasa?